Jwaneng Galaxy.
Ya, mimi mchezo nimeona mchezo mzuri na nilitabia ni jana nilikuwa zangu nani Jangwani nilikuwa naangalia mpira. Umenielewa? Kuna media iliniuliza kuhusu mechi ya leo. Nikamwambia mimi mechi ya leo namwombea mtani ashinde.
Kwa nini?
Umenielewa? Nilikuwa namwombea mtani ashinde ndio utakuwa ni nchi ya kwanza katika Afrika ni ambaye timu ambayo tumeingiza timu mbili. Umeingia tumeingia robo finali. Na mtani kushinda leo ni faida yake. Simba leo iwe isiwe lazima shinda Simba angeshinda ingie robo finali. Sema hiki kipengele cha robo finali uko mbele atasonga mbele. Ndio tunajiuliza swali hilo. Ndio mimi nikauliza wana Simba wanachoshangilia ni nini? Kumfunga mtu goli 6, wanashangilia kuingia robo finali, wanashangilia ni nini? Hawajanipa jibu. Umenielewa? Kutoka kama mimi hamna gani Simba ambalo walifanya. Kama robo finali Simba miaka yote minne anaingia robo finali. Umenielewa? Kama kumfunga mtu goli 6 goli 7 ameshamfunga mtu goli 6 goli 7. Umenielewa? Kama mimi ngoma na Simba kwa siku ya leo, ningekuwa na relax tu kama hivi nakula chips zangu hivi.
Relax.
Na relax. Kutoka hakuna jipya ambalo ulifanya mwana Simba. Umenielewa? Labda Simba angefanya akiingia nusu finali. Hapo mimi naruhusu na Simba tembea hata uchi. Kutoka kwa wao ndio swala jipya. Lakini kuingia robo finali kwa mwana Simba ni jambo la kawaida. Miaka 4 mpaka mwaka wa 5 kuingia robo finali ni jambo la kawaida. Umenielewa? Sio kitu ambacho kwa sababu kujivunia kufunga kuingia robo finali. Sasa hivi Simba malengo yake yeye aitafute nusu finali ndio ashangilie. Robo finali miaka 5 yote Simba anaingia. Leo utamaliza vipi maneno? Utajionea mwamba mbele za watu. Mimi mwamba nimeingia robo finali. What for? Sisi ndio ndaki ya kujivuna sisi tumeingia robo finali na miaka 20 na tumeingia robo finali. Mwaka tumeingia robo finali bidi tufurahi kweli.
Kwa hiyo
Kweli.
Kwa kuzimia kwenu ile.
kuzimia kwa halali kabisa.
No, sisi ya ni tumefanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya katika miaka 25. Umenielewa? Hawa ni vitu ambavyo wameshavizoea. Leo mwana Simba yote labda ndio hawa Simba Mo walikuja miaka hii miaka 2000 2000 piga kelele, hawajui maana ya mpira. Umenielewa? Leo kwa mwana Simba yoyote leo sio siku ambayo kufurahi sema tunaendelea kwenye mwendelezo. Umenielewa? Huu ni mwendelezo wa Simba kuingia robo finali. Ni mwendelezo. Sasa ni njia ambayo umepita ni ile ile. Simba akiingia nusu finali ndio swala jipya kwa wana Simba. Watakiwa watembee kifua mbele. Kama sisi sasa hivi wana Yanga tulivyoingia robo finali, ndio watakiwa sasa hivi sisi tutembee kifua mbele.
Mbele.
Umenielewa?
Sababu mjaingia
Hatujawahi kuingia robo finali.
Eh.
Umenielewa? Lakini wenzetu wanashangaa bado wamekuwa malumbukeni. Mimi kama ni malumbukeni. Yaani kama wanatuambia sisi malumbukeni, wao ndio malumbukeni.
Hongera baba.
Wao ndio sisi malumbukeni, ila wao ndio malumbukeni. Sisi tumeingia robo finali mwaka wa kwanza.
Nyumba, unaiona Simba ya leo imebadilika wapi?
Yeah.
Maana ni mpira mwingi na magoli mengi.
Ongea ukweli, usiongee unafiki.
Watu wameenjoy.
Ongea ukweli.
No. Simba iko nyumbani, umenielewa?
Eh.
Mcheza kwao mtunzwa, umenielewa?
Eh.
Simba kashamwangalia mtani wake Yanga akafanya vizuri mechi iliyopita.
Eh.
Usemegee simu kama timu si kama leo ya Simba angefanya vibaya. No, mpira uko hivyo na sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo mimi kwa mimi nakuja hapa nikajua Simba inaonyesha kiwango kikubwa. Kutoka sisi tushatengeneza njia ya Simba kwa sisi tumefanya vizuri.
Ah, we, koma. Rekebisha kauli yako.
Umeshanielewa? Sisi tumetengeneza njia ya Simba kufanya vizuri. Umenielewa? Sisi tungesuluhu kidogo afadhali. Au tungeshinda goli 3. Simba asingeshinda goli 7 leo hapa. Umenielewa? Simba sisi tumetia mweka, kajiuliza mtani wangu kamfunga mtu goli 4. Mimi hapa leo nikishinda goli 2 goli 3 nitachekwa na mtani wangu. Kweli katengeneza mipango Simba kashinda goli 5, kashinda goli 6, goli 6. Umenielewa? Mpira mchezo wa mistake. Nani hawa?
Jwaneng Galaxy.
Galaxy. Galaxy ameingia kwenye mfumo wa Simba na Simba kamwazimu Galaxy.
Eti nyumba, ule msemo wa Chama na Pacome, Pacome ana kiwango bora kuliko Chama, bado upo kwenye akili yako au wewe bado hapana kwa kweli?
Kila mchezaji anapewa nafasi kutokana na mechi yake ambayo aliocheza, aliperform vipi. Kuna mechi zingine nani Chama anaperform vizuri, Pacome anapotea, na kuna mechi zingine Pacome anaperform vizuri, Chama anapotea.
Leo umemwonaje Chama kwake?
Kwa nani? Chama mechi kama hizi ni mechi zake, ndio maana nimekwambia mimi nafuatilia mpira, mimi sio shabiki kelele, wewe nadhani mwenyewe unanifahamu au mnanifahamu. Chama vitu kama vile kwa mechi kama hizi, Chama lazima muone mzuri.
Malizia mfalme,
Umenielewa? Lazima Chama atamuona mzuri. Lakini Chama kuna baadhi ya mechi Chama hawezi kumuona mzuri. Leo Chama lazima muone mzuri, kacheza na Galaxy. Galaxy ameshaingia kwenye mfumo na Chama lazima aonekane kama yeye ni mchezaji mzuri.
mfalme wa soka la Tanzania.
Kuna Galaxy yenyewe shashabuta kwenye mfumo. Ila Pacome atabaki kwa Pacome.
We.
Pacome
Pacome atabaki kwa Pacome, yule balaa lingine. Pacome atabaki kwa Pacome. Yule anamuona balaa la kwa Arabu kule. Chama ukimpeleka kwa Arabu vitu kama vile havifanyi.
Bala nini kwani?
Kwenye kwa tuongee ukweli bwana, mimi napenda mpira bwana, naongea ukweli.
Mwandishi, naomba nimuulize swali.
Chama vitu kama vile, Chama vitu kama vile
Ah, wacha
Naomba
kwa Waarabu
watamuuliza swali.
nimuulize swali moja tu.
havifanyi, tumiona wanapiga goli 5 zote, goli 5 zote.
Samani.
Chama yupo kule.
nyumba anakuuliza swali.
Achana naye kama upo na yeye ni kwa chenu muwe na yeye.
Naomba nimuulize swali moja tu. Mimi mtani, sawa? Chama
Maswali mimi unaniuliza waandishi wa habari.
kashachukua zawadi ya
Umenielewa? Ndio ambaye mnilita hapa. Nyie waandishi wa habari, ulize swali nikujibu swali. Sasa fanya shabiki katoka tu kwa nisemee swali no. Kama niko chini maswali na yeye, niko chini na yeye. Mimi nenda mambo mengine.
Mbona kwepa wewe?
Ushanielewa? Lete swali nijibu swali.
Nusu fainali timu zote mbili zimeingia sasa hapa Tanzania.
Haya.
Robo fainali amini. Yanga ameingia, Simba ameingia.
Tunakwenda kuona ni michezo aina gani kwenu wote wawili.
Yeah. Itakuwa mchezo mizuri na mchezo wa burudani kutokana na sisi kama mara kwanza nilivyokuambia. Simba na Yanga si ni watani wa jadi. Umenielewa? Simba na Yanga si ni watani wa jadi. Yanga apendi haribu, wakati Simba wapo mashindano moja na Simba apende kuharibu. Naamini itakuwa vizuri. La kwanza, afu la pili, sisi Afrika mzima, sisi ndio nchi ya kwanza kuingiza timu hizi timu mbili, umenielewa?
Wasafi hawapo hapa. Hawezi kuja. Wapo.
Kwa hiyo tujivunie, tutembee kifua nini? Kifua mbele, umenielewa? Afrika mzima. Hao wengine wajitaona mafamu wa soka huko Misri si wani, wabaki timu moja moja klabu bingwa. Umeelewa? Sisi tunabaki na timu mbili. Ila bidi tutembee kifua mbele kwa timu mbili zote kubaki. Yanga kapambana kwa jinsi yake mpaka leo robo finali, na Simba yake atapambana mpaka leo kwa robo finali. Ila kwa Simba umeshazoea robo finali. Je, tuangalie hiyo nusu finali ataigusa? Atatoboa? Ndio swali ambalo liko kwa Simba.
Wewe unatoboa?
Mwaka jana
Wewe
Sio mwaka
mimi
unatoboa?
jana, jibu swali.
natoboa. Mimi natoboa. Kutoka mfano, mwaka jana tuliingia kule kombe la shirikisho. Umenielewa? Hatua makundi. Tuko kwa mbele sisi nginja nginja mpaka finali. Na nini nakwambia?
Ilikuwa kombe gani hilo mwaka jana?
Na utanitafuta. Na utanitafuta. Tumeingia klabu bingwa. Utakuja nyumbani utanipigia simu, nyumba nakuja.
Mwaka jana kombe gani hilo?
Tumeingia klabu bingwa. Umenielewa? Hatua tumeingia robo finali. Hii ngoma mpaka finali. Mimi nakwambia nyumba Yanga namba zangu.
Kutafuta na uzuri wa kufahamu unapoishi nyumba.
Hii sisi tofauti na sisi. Ujue kwenye maisha kila na malengo yake. Kwa hiyo malengo yao yamejiwekea robo finali kila mwaka. Sisi malengo yetu sisi kila hatua tunayopiga tunaambia tusogee mbele. Umenielewa? Sisi tuseme tupo robo finali, mawazo yetu sisi yote yapo kwenye nusu finali. Hao mawazo yao tayari robo finali wanafurahi. Ndio maana unakuta leo mwana Simba wote anafurahi robo finali. Anafurahi robo finali.
Lakini pia mlifurahi
Sisi tulifurahi kigeni kwetu ndio watu kafurahi. Kigeni kwetu sisi tukafurahi, ila wao haina sababu ya kufurahi.
kigeni.
Ila nimekwambia, narudia tena kurudia. Hizi zote media zote mtajua wenyewe siku na nani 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 mtanitafuta. Yanga nakwambia nginja nginja ni mpaka finali. Sisi nafurahi kuingia finali, finali robo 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 finali.
Ila chama bora
Kwa sisi wageni. Umeelewa?
Ila chama bora kuliko Pacome.
Eh?
Juzi hapa na mpaka mmezimia.
Chama ni bora
Pacome atabaki kwa Pacome kama Pacome.
Bwana juzi mmezimia hapa kwa furaha.
Umeelewa? Chama na timu zake.
Mwandishi, mimi nataka nimuulize swali moja tu.
Chama hizi ndo timu zake.
Ha?
Chama hizi ndo timu zake.
Oya, tulieni.
Chama hizi ndo timu zake.
Nataka nimuulize swali moja.
Chama wanapiga 5-5 na Waarabu.
Awasimulie na mwanae swali nitakalomuuliza huyu bwana.
Chama yupo, alikifanya nini? Alikifanya nini Chama? 5-5 zote zilizopiga na Waarabu, Chama alikifanya nini? Chama timu mechi kama hizi wachezaji wakishakamatwa Chama atamuona. Lakini mechi ngumu Chama umuoni. Kama yuko unajua mpira, unafuatilia mpira. Chama mechi gani ngumu Chama ulimuona? Mechi ya goli 5 ngonga mimi goli 5 hapa Chama ulimuona? Goli 5 pembe na ngonga Chama ulimuona? Goli ya goli 3 anafungwa, goli 3 anafungwa na nani? Na wa idadi si Ulaya yale. Chama ulimuona?
Mwaka gani huo?
Chama goli mechi ngumu yote.
Laja mwaka gani?
Chama yupo Yanga Simba karibu mwaka 5 mwaka 6.
Kwani wakati Pacome alifungwa
Umeelewa? Mechi ngumu zote.
Mwandishi, hebu mruhusu na
goli 2 ulimuona?
Mechi ngumu zote.
maswali basi tumpe huyu bwana.
Eh?
Eh?
Na Simba.
Mlipofungwa moja na Ihefu ulimuona Pacome?
Nimekwambia Chama akikuta timu ya kibonde, Chama anaikamata.
Ihefu ulimuona Pacome?
Haya, asante.